Kristo. Taifa la Mungu, karibu katika tafakari ya mtakatifu wa siku leo tarehe 2 Mei. Mama Kanisa anatuletea historia ya Mtakatifu Atanasi wa Alexandria, askofu na mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Atanasi alizaliwa Alexandria, Misri mwaka 295. Askofu wa mji huo alimleta kwake akampa daraja la ushemasi. Halafu alimpeleka kwenye mtaguso wa Nisea, Uturuki mwaka 325 kwenda kuupinga uzushi wa Arius. Askofu wa Alexandria alipokufa, watu walimchagua Atanasi ili ashike wadhifa huo badala yake. Lakini wafuasi wa Arius waliendelea kumsumbua maisha yake yote. Waliwahonga watu wamshtaki Atanasi bure kwa Kaisari Konstantino. Walimsingizia kuwa alikuwa amemuua mtu jina lake Arsenio na kwamba alikuwa ameukata mkono wa huyu mtu. Hata walionyesha barazani mkono mkavu wa Arsenio wakisema, mkono huu ni mkono wa Arsenio. Lakini wachochezi hawa waliaibika sana, kwani Arsenio aliletwa saa ile ile ya hukumu, akaionyesha mikono yake yote miwili kwa waamuzi. Wafuasi wa Arius walizua mashtaka mengine ili wamwangamize Atanasi. Kaisari Konstantino alisadiki uongo wao na Atanasi alihamishwa ugenini mjini Ujerumani. Kisha miaka miwili mzushi Arius alipokufa, Atanasi alirudi tena Alexandria na watu walimshangilia sana. Askofu shujaa huyu alifukuzwa katika jimbo lake mara 5. Wafitini wa dini walimsonga hivyo kwa sababu hakuacha kuyapinga mafundisho yao ya uongo. Mtakatifu Atanasi aliandika vitabu vingi, hasa maelezo ya maandiko matakatifu. Yeye ni mmoja wa walimu wanne wa Giriki wa kanisa, wengine wakiwa Basili Mkuu, Gregory wa Nazianze na Yohane Chrysostom. Mtakatifu Atanasi alikufa Alexandria mwaka 373. Ndugu zangu wa Kristo, tukiwa tumetoka kusikiliza historia ya Mtakatifu Atanasi wa Alexandria, basi kutoka kwake tujifunze roho ya uthubutu na roho ya kupenda haki na roho ya kupenda kusimama katika ukweli. Tumeambiwa kwamba wafitini wa dini walimsonga kwa sababu hakuacha kuyapinga mafundisho yao ya uongo. Basi sisi pia katika maisha yetu ya kawaida, mara zote tupende kusimama katika ukweli, hata kama ukweli huo utasababisha jamii tutenge, utasababisha tuchukiwe na watu, lakini mara zote tupambane na tusimame kuufanya ukweli usimame. Mtakatifu Atanasi wa Alexandria, utuombee.